Jana umepeana press conference ukasema walikuwa wanafanya recovery. Sasa hizo recovery zote tunataka zirudishwe na wale wanabiashara wote waliibiwa vitu zao. Nyote muandikishe statement kwa sababu tuko na wezi. Na hao wezi walikuwa wamevalia uniform. Na CCTV zote za hii town tutazifanyia mambo yetu forensic audit. Wanabiashara ambao waliporwa, msiogope. Na mimi kama chairman nataka kupeana ilani ya kwamba in the next 48 hours, Bwana DCIO Mahmoud Amin, nataka kuona wale waungwana wote waliokuwa wamevalia uniform, wamebeba laptop za wananchi, wamebeba mali za biashara za wananchi wa Nairobi County, wote wamekamatwa na warudishe mali ya wananchi. Hatuwezi take advantage ya kwamba iko maandamano hii town, alafu watu waletwe hapa na uniform wajazwe hii town waanze kupora wananchi. Iko Wakenya nimeona wamenyang'anywa simu wengi hapa. So already tuko na suspects. Tunataka kuona DCI au wangwana waandikishe statement warudishe mali ya wananchi. Governor wa Nairobi County Mheshimiwa Sakaja, hatukuogopi na tutakwambia ukweli kinagaubaga. Hauwezi pea vijana miti ya jembe instead watume shambani, unawatuma hapa town kurandaranda. Next time wale vijana watumwa town kurandaranda, hatutacheka na nyinyi. Kwanza next week on Wednesday hapa town tumedeclare kama kuna mtu ataleta mchezo, hata awe nani, hakutakuwa na kucheka na wewe, na ukishikwa hata hakuna time ya kuzungumza na wewe, utakuwa unaona mtiririko. So nikiendelea, next week tuko na agenda moja. Agenda ni kukumbuka ndugu zetu waliouawa, na kwa hiyo agenda iko issues ambazo hazijakuwa sorted. So by Wednesday next week nataka kuambia IPOA muwe mmehakikisha wale wauaji wa Albert Ojwang, wale wanapiga watu marisasi hapa wakiongozwa na Kiprono, wote washafungwa, wengine hata wako Kamiti. Isifike on Wednesday IPOA umeshindwa kazi. IG, hawa vijana wako nataka uwape advice ya maana, waache kuua wananchi wa Kenya. Police brutality is something we have condemned, we will condemn, we will continue condemning, na hatutanyamaza hata iwe giza, iwe mchana, iwe saa ngapi, na hatutaogopa kwa sababu hii nchi ni yetu sisi wananchi wote, sio nchi ya mtu mmoja. Mambo ya kujibia kifua ya kwamba hii town tutaonana, hii town tutafanya hivi, hiyo upumbavu, hiyo ushamba, peleka kule nyumbani kwenu. Hapa Nairobi kila mtu ni mjanja, kila mtu anatafuta, na usitishe mtu hapa. Na ukijaribu kutisha mtu hapa, wewe ndio wa kwanza utakimbia. Wacha niwaambie hapa. So na wale vijana wanatumiwa vibaya kuchoma choma mali za watu. Wengine nasikia wanasema wajuu wanafanya nini hapa, unapewa shilingi 2, unakimbia hii town, utachomwa ndugu yangu. Wewe utawawa, urudishiwe kwenu kama maiti kwa sababu ya shilingi 500, shilingi 200, pesa ya upumbavu. So sisi kama wananchi wa Kenya tuweze kuishi na amani, tuweze kuhakikisha ile tukisema kitu tunafanya kwa pamoja. So tukiendelea kukaribisha mambo ya finance bill next week, wananchi wa Jamhuri ya Kenya, nataka kurudia hapa na niseme hivi, wabunge wote next week mfanye vile tulisema jana. Tusiwahi sikia mambo ya yes, next week ni no, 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 no. Sawa sawa? Next week ni no. Asante sana, tutaendelea kufanya kazi pamoja na mtu asikutishe. Ukitishwa hata dakika moja, pigia mimi simu. Mimi kama chairman nitatokelezea. Asante sana.